Makala maalumu ya ziara ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu alipotembelea maduka ya wafanyabiashara wanaouza mchele jumla na rejareja kuangalia bei ya bidhaa hiyo. Msimulizi wa makala hii ni mimi Masanja Mabula. Fuatana nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Ziara hii imebeba matumaini ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo lengo ni kuunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kuboresha hali za maisha ya wananchi. Mkuu huyo wa mkoa Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu anatumia fursa hii kutoa ujumbe kwa wafanyabiashara.
Kwa sababu ulipokuwa unatafutwa mchele, watu walikuwa wanakuja saa zote wanalalamika hakuna mchele. Wanasema mchele hakuna, kelele nyingi, mashaka makubwa makubwa. Badala ya kufunga Jumatatu na Alhamisi tunafunga mwezi mzima. Haya, mchele umeletwa na bei imeshushwa. Sasa hivi mtu ana complain anasema kwamba mchele wao waliponunua bei ilikuwa ghali, ulikuwa wapi? Na sisi tunaambiwa mchele ulikuwa haonekani, haupo. Jitahidini sana kwa tahadhari hivyo vitu, kwa sababu sasa hivi lazima sisi tuchukue hatua. Lazima tuchukue hatua. Kwa hiyo utu na heshima zako, usifike pahali wewe ukaja ukasulubiwa mbele za watu, si vizuri. Tumesema hivi kwa usahihi, mchele ulikuwa hauonekani. Sasa hivi watu wengi wanakimbilia, wanasema kwamba tulinunua mchele ghali ndio maana tukaweka bei. Na ukiingia hapo sokoni bei ni tofauti tofauti, na nyinyi ndio matajiri. Hasa nyinyi kama matajiri wangu msiniangushe.
Hakukosea waliosema ukitaka kujua uhondo wa ngoma ingia ucheze. Na hapa ziara hii imebaini mambo mengi, ikiwemo swala baadhi ya wafanyabiashara kutotumia mashine za kielektroniki.
Tumieni mashine kwa sababu anayenunua ndiye anayelipa VAT. Ndiye VAT analipa yule ambaye ananunua, sio wewe. Sasa ukiwa hutumii mashine utalipa wewe. Umeelewa vizuri? Ukiwa hutumii mashine utalipa wewe, kwa sababu anayenunua ndiye ambaye analipia VAT. Mimi ninayetumia, mimi ndio nilipa. Wewe ni sawa na msimamizi wa zaka. Wewe ni sawa na nini? Na msimamizi wa zaka. Wewe hukati pesa yako, anayekata ile pesa ni mnunuzi. Mnunuzi ndiye anayelipa fedha hiyo. Wewe unakusanya ile fedha alafu unaipeleka huko.
Baadhi ya wafanyabiashara wametaja changamoto zinazowakabili.
Unajua kuna vitu viwili tofauti. Kuna wale ambao wanakwenda kufuata wenyewe fahamu kule mikoani. Kuna sisi ambao tunachukua pale Tanga. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Yule aliyekuwa anapata hasara zaidi hayakuwa uze 3800.
Anayepata hasara zaidi ni mimi ambaye nanunua ghali, kwa sababu yule anachukua mikoani anachukua bei ya mkoani, pengine kwenye mashine pale ndo anaponunua. Sasa hata kosti zake hata zikifika hapo zinakuwa ni tofauti. Sasa na wale wanachukua kule kule, wakifika pale wanatuuzia sisi.
Sababu ninayo ya kuuza 2000, lakini pia na huzuni ninayo ya kuuza 2000 kwa sababu nanunua polo 95,000, polo la kilo 50 nauza 2000. Nadhani hapo 95 ukiuza 2000 inakuja 100,000. 100,000 mimi napata 5,000. 5,000 sijatoa mfuko mteja wangu hapo.
Baada ya ziara hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatibu anatoa ufafanuzi kwa kile alichokibaini.
Yaani kwenye bei ni bei, mshanifahamu? Si mnaona mafuta yanapopanda na kushuka? Yakipanda yanapandishwa, au sio? Yakishushwa yanashushwa. Kwani haoni hasara wao mnafikiria? Lakini sasa kwamba nyie mmeshushiwa bei. Tajiri kawashushia bei. Nyinyi msipandishe. Tuwe wastaarabu kwenye hili.
Baadhi ya wananchi wamepongeza uamuzi wa viongozi wao wa kufanya ziara kujionea hali halisi ya bei ya vyakula.
Shukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu sasa hivi mchele umeshuka kutoka shilingi 2500 600 mpaka tuko kwenye shilingi 2000.
Nampongeza Mheshimiwa Rais inshallah kwa kuwasaidia wananchi kwamba chakula kipunguzwe bei. Pia nashukuru kwa kusimamia kutaka kujua au kutaka kwamba tuwe katika hali nzuri, akaweza kupunguza bei hii ya mchele.
Mtazamaji, makala hii imeandaliwa na kitengo cha habari cha ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kumbuka, mwisho wa makala hii ni mwanzo wa matayarisho wa makala nyingine. Ulikuwa nami Masanja Mabura. Asante na kwaheri.